Pambano laisha. Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka, hata yote yatimie. Mathayo 5:18. Wakati Yesu alipoingia katika mapambano kati yake na Shetani, alikabiliana naye na kushindana naye katika kila jambo, akitumia nguvu zake za juu kabisa ili kumshinda. Mengi yalihusika katika pambano hili. Maslahi makubwa sana yalikuwa hatarini. Maswali ya kujibiwa yalikuwa: je, sheria ya Mungu si kamilifu na inahitaji kufanyiwa marekebisho au kubatilishwa? Au ni isiyoweza kubadilika? Je, serikali ya Mungu ni imara au inahitaji mabadiliko? Si tu mbele ya wale waishio katika mji wa Mungu, bali mbele ya wakazi wote wa ulimwengu wa mbinguni. Maswali haya yalihitaji kujibiwa. Toka horini mwa ng'ombe hadi msalabani, Shetani alimfuata mwana wa Mungu. Majaribu yalimpiga mithili ya tufani. Lakini kadri pambano lilivyokuwa kali, ndivyo alivyozidi kuyatambua majaribu ambayo mwanadamu husongwa nayo, na ndivyo alivyozidi kuwa tayari kutoa msaada kwa wanaojaribiwa. Ukali wa majaribu aliyopitia Yesu ulikuwa ni sawasawa na thamani ya kile kitu ambacho angekipata au kukipoteza kwa kushinda au kushindwa kwake. Si tu maslahi ya ulimwengu mmoja yalihusika. Ulimwengu huu ulikuwa uwanja wa mapambano, lakini kila ulimwengu ambao Mungu aliumba uliathiriwa na matokeo ya pambano. Shetani alitaka kufanya ionekane kuwa alikuwa akifanya kazi kwa ajili ya uhuru wa ulimwengu wote. Hata Kristo alipokuwa msalabani, adui alikusudia kufanya hoja zake za namna nyingi sana, zenye udanganyifu mwingi, zenye kudhuru kwa siri mno, kwa namna ambayo wote wangeweza kushawishika kwamba sheria ya Mungu ilikuwa ya kidhalimu. Yeye mwenyewe alipanga kila hila, kila uovu, kuchochea kila akili, kuleta mateso juu ya Kristo. Yeye mwenyewe akichochea mashtaka ya uongo dhidi ya yule aliyefanya mema tu. Yeye mwenyewe alichochea vitendo vya ukatili vilivyoongeza mateso ya mwana wa Mungu asiye na doa, mtukufu, asiye na hatia. Kwa vitendo vyake hivi, Shetani amebuni mnyororo utakaomfunga yeye mwenyewe. Ulimwengu wa mbinguni utakuwa shahidi wa haki ya Mungu katika kumwadhibu. Mbingu yenyewe iliona kile ambacho mbingu ingekuwa kama angelikuwa ndani yake. Sio tu katika akili za viumbe wachache wenye kikomo katika ulimwengu huu, bali katika akili za wakaaji wote wa ulimwengu wa kimbingu. Sheria ya Mungu isiyobadilika ilithibitishwa. Kwa sauti moja walimsifu Mungu kwa bidii kama mwenye adili, mwenye huruma, mwenye kujikana nafsi na Mungu aliye wa haki.